Hapa namsoma kiongozi mmoja wa madunduka Kamkumbe Kamkumbe huyu bwana Magoli, kiongozi Kamkumbe Kamkumbe, namuona hapa anamlaumu golikipa wake Musa Kamara akatemea ndani. Kumbe huyu aliona kwamba hujatoka, huyu anajua kama kipa alitemea ndani.
Kipa eh? Nani aliona hajatoka?
Maana kuna wengine wanalalamika kwamba mpira ulitoka, lakini huyu Magoli ameona kwamba kipa wanteleza.
Mpira ulitoka. Kipa nini?
Wanteleza.
Ndio nini?
Si ndio ule mpira wewe, yani kashindwa hata kudaka, yani mpira hata kutemea nje katemea ndani.
Kana daka balaa.
So far tumemaliza dabi. Si kwetu imekuwa ni mchezo wa kawaida sana siku hizi, na ndio maana unaona hata vibe la wananchi limekuwa lile ambalo tunafurahia kama tumemfunga Coast, yani kama tumewafunga timu ya kawaida sana, na si haba, ni kwa sababu ni dabi ya nne mfululizo tunamkanyaga mtani. Mtani umekuwa ni mwembe wetu wa uani, tukiamua tunatikisa, tukiamua tunapanda, yani tunavyotaka sisi ndio tunafanya. Mgeni wangu yuko wapi? Mau.
Kuja na mgeni?
Naam, naam.
Njoo nipe shairi hapa.
Kuna mgeni.
Naam, naam, naam.
Huyu ni mgeni rasmi.
Habari yako?
Mgeni rasmi wa mchezo wa leo.
Mgeni rasmi Kamau.
Unajua huyu ni mshairi wa Ikulu sasa hivi. Na nadhani mnamuona mshairi wa Ikulu jana tu alikuwa Zanzibar kwa rais Nkada.
Ni kada.
Lakini ni mtu huyu ni msanii wa Ikulu.
Kada.
Yeyote atakayekuwa Ikulu pale atamwimbia afurahi.
We, chukua ile nini peleke kwenye gari.
Nini hiyo?
Eh?
V8.
Mshairi wa Ikulu.
Naam, naam, naam.
Mama alikuwa anataka kufurahi.
Ndio.
Unaona leo alitugea zawadi ya matishirt kidogo.
Ndio, ndio.
Tukamwandalia na sisi kwa sababu tunajua tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Wapiga kula.
Kwa hiyo tukasema mama kwa kuwa anasupport michezo na sisi vijana wake tumsupport. Hem, tupe.